Mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City zimekamilika na Simba amefanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1. Hapa tuko na mashabiki mbalimbali ambao watatuambia tathmini yao kuhusiana na mchezo. Bibi, inakuwaje?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh. Dakika 90 zimekamilika, Simba amefanikiwa kushinda goli 4. Kwanza wewe unauzungumziaje ushindi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi 3 muhimu, na hilo ndio jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kila mwana Simba alokuja hapa kwa matokeo haya ameridhika na tumefurahi sana. Niambie ndugu yangu.
Mchezo unaofuata dhidi ya watani wenu ukiachana na mchezo wa FA, na ni mchezo ambao unaenda kuamua ubingwa wenu nyinyi kwamba mnatangaza ubingwa. Tutegemea mtatangaza ubingwa mbele ya Yanga.
Mimi kwa ninachozungumza, mimi kama Bigi, ninachosema kwamba nyinyi watu wa Yanga au kama unajua watakuwa wananisikia na ujumbe utafika. Nasema hivi, kama inawezekana msimamo wao waliosema kwamba hawaingizi timu bora wasije. Yaani bora nusu shari kuliko shari kamili.
Kwa nini?
Sisi tunawataka leo au kesho. Yaani na ndugu zangu Mbeya City, Mbeya City ninachosema kwamba msisikitike sana. Mbeya City wamekuja na icha. Wamekuja na icha, watu wamekuja na ndege hapa na mabilionea, watu wamekula 5, sema kula goli 4. Kwa hiyo ni kipato chao na ni halali yao kwa level ya Simba.
Mbeya City hiki kilichowakuta ni halali yao.
Ni halali yao kwa kulingana na ubora wa Simba. Kwa hiyo wasijijutie, wasiondoke kwa kichwa chini. Simba jinsi ilivyo na Mbeya City na kipigo walichopokea, kwa kweli wasije wakasikitika wakajiona wanyonge. Kuna watu wamekuja na madege hapa na mabilionea wamekula goli 5, wengine wamekula 3, wengine wamekula 6. Asante sana ndugu mwandishi, tutaonana Songea.